Ujambo mwanafamilia wa Mbayu TV, karibu katika taarifa ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa. Na taarifa ambayo tunakwenda kujuza hivi sasa ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na uhamisho wa viongozi mbalimbali, ambapo kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, Rais Samia amemteua Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama kuwa waziri wa afya. Mheshimiwa Mhagama ambaye kabla ya uteuzi huo alikuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, anachukua nafasi ya Ummy Mwalimu. Kwa upande mwingine, Rais Samia amemteua William Vangimembe Lukuvi kuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu. Mheshimiwa Lukuvi anachukua nafasi ya Jenista Joachim Mhagama ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa afya. Na pia Rais Samia amemteua Dr. Pindi Hazara Chana kuwa waziri wa maliasili na utalii, akichukua nafasi ya Angela Jasmine Kairuki ambaye ameteuliwa kuwa mshauri wa rais. Na kwa upande mwingine, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amemteua Hamza Johari kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Johari ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga TCAA, anachukua nafasi ya Jaji Dr. Elieza Mbuki Feleshi ambaye ameteuliwa kuwa jaji wa mahakama ya rufani. Na pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amemteua Hamza Johari kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Johari ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga TCAA, anachukua nafasi ya Jaji Dr. Elieza Mbuki Feleshi ambaye ameteuliwa kuwa jaji wa mahakama ya rufani. Rais Samia pia amemteua Samueli Maneno kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali. Kabla ya uteuzi huu, Maneno alikuwa msaidizi wa rais sheria. Anachukua nafasi ya Balozi Profesa Kennedy Gaston ambaye ameteuliwa kuwa mshauri wa rais sheria na mikataba. Vile vile Rais Samia amemteua Dr. Ali Saleh Possi kuwa wakili mkuu wa serikali. Kabla ya uteuzi huu, Dr. Possi alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi. Na kwa upande mwingine, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amemteua Profesa Palamagamba John Aidani Mwaluko Kabudi kuwa waziri wa Katiba na Sheria, akichukua nafasi ya Balozi Dr. Pindi Hazara Chana ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa Maliasili na Utalii. Hizo ndizo teuzi ambazo zimefanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii za Ikulu tumeshuhudia ikiweza kutolewa ripoti hiyo iliyokuwa ina peji kadhaa ikitoa majina mbalimbali ya viongozi ambao wameteuliwa, wengine ni wapya, lakini wengine wamehamishwa kutoka kwenye sekta moja kwenda sekta nyingine. Lakini hapa tunaona kuna ongezeko la mawaziri kadhaa. Tunamuona kuna Profesa Palamagamba Kabudi amerudi, lakini pia kuna William Lukuvi amerudi, ambapo awali William Lukuvi alikuwa ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, akawekwa pembeni, lakini hivi sasa Mheshimiwa Rais ameweza kuona kwamba Lukuvi aweze kurejea tena kwa ajili ya kusaidia mambo mbalimbali. Lakini pia kuna Palamagamba Kabudi ambaye naye hapo nyuma aliweza kuwekwa pembeni pamoja na William Lukuvi, lakini hivi sasa Mheshimiwa Rais ameona kwamba ni vyema viongozi hawa waweze kurudi, na itakumbukwa Profesa Palamagamba Kabudi ni miongoni mwa mawaziri ambao walifanya kazi vizuri katika sekta hii ya katiba na sheria. Nadhani amekuja katika sekta ambayo ana uzoefu nayo na kila kitu kitakwenda sawa. Lakini pia tunaona hapa kuna waziri ambaye hatumuoni ameweza kuhamishwa kwenye wizara moja kwenda wizara nyingine, naye anamzungumzia waziri wa afya Ummy Mwalimu ambaye amewahi kuwa waziri wa TAMISEMI, lakini Mheshimiwa Rais naona ameona kwamba apumzike na pengine anaweza akapangiwa majukumu mengine, kwa sababu uongozi siku zote ni kupokezana kijiti, kwa maana kila mtu atachukua hiki leo hii, baadaye atakuja atakishika mwingine, kesho atakishika mwingine, ili kusudi kila mmoja ahakikishe kwamba anatoa mchango wake kwenye ujenzi wa nchi katika masuala ya kimaendeleo. Kuna baadhi ya teuzi zimefanyika kwa wakuu wa wilaya, pia ameweza kuteua baadhi ya wakuu wa wilaya, amewahamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia makatibu tawala wa mikoa ameweza kuwafanyia uteuzi na kuhamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unaweza kupata nafasi ya kuweza kupitia kwenye zile barua ambazo zimetumwa kupitia Official page ya Ikulu pamoja na baadhi ya vyombo vya habari ikiwemo Mbayu TV Instagram pale tumeweza kuripoti, unaweza ukafika pale ili uweze kuona ni akina nani wametoka wapi kuelekea wapi. Ni teuzi ambazo zinafanyika kwa maslahi mapana ya Tanzania kwa kuhakikisha kwamba nchi yetu inakwenda vizuri, maendeleo yanakimbia kwa kasi zaidi. E bwana, hii ni Mbayu TV. Mimi nakukumbusha kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe, na kama bado haujatufuata pale Instagram hakikisha kwamba unatufuata. Sisi huko tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunakuelimisha wewe, tunakuhabarisha wewe na kukuburudisha wewe kila siku na kila saa. Langu jina ni David Edward. Uwe na wakati mwema mtazamaji wa Mbayu TV.